Kocha anasema na yeye kwamba wachezaji ambao yuko nao katika kikosi cha Simba wanaonekana kama hawako tayari kupambana ugenini. Hili linaonekanaje?
Pablo anazungumza ugenini na huku ni kwenye kombe la shirikisho barani Afrika ambako tumekuwa tukizungumza quality ya wachezaji, lakini pia quality ya timu zenyewe.
Ya wachezaji.
Lakini ni Simba hii hii ambayo Pablo anaifundisha pia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama hawana quality ya kwenda kupambana kule ugenini na kwenda kupata matokeo mazuri kwenye michuano mikubwa barani Afrika, vipi hapa hapa nyumbani?
Nyumbani.
Ni Simba ambayo ilicheza dhidi ya Mbeya City. Is it true kwamba wachezaji wa Mbeya City wana quality kubwa kuliko quality ya wachezaji wa Simba walionao kwa sasa?
Hapana.
Simba iliondoka kaenda kucheza ugenini Manungu dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ndio.
Is it true kwamba wachezaji wa Mtibwa Sugar wana quality kubwa kuliko quality ya wachezaji wa Simba aliyokuwa nao mwalimu kwa sasa?
Hapana.
Simba iliondoka kaenda kucheza na Kagera Sugar ugenini pia. Quality ya wachezaji wa Kagera Sugar, is it true kwamba ni quality kubwa ambayo Simba hawana kwa sasa? So nikifanya mifano hii, jibu langu mimi litakuwa ni hapana.
Hapana.
Simba wana quality ya kwenda kupambana nje, kwenda kupambana wanapokuwa wako nyumbani na kuweza kupata matokeo mazuri. Kunaweza kuwa kuna changamoto, yes, kuna kikosi cha Simba ni kama kuna kitu kimepungua ukilinganisha na season zao tatu nne za hivi karibuni, lakini bado Simba wana kikosi ambacho kinaweza kupambana. Hawa ASEC ambao wamewafunga Simba this time, nilizungumza jana hapa, ndio ASEC ambayo ilifungwa ikiwa hapa Dar es Salaam. Ni karibu asilimia 90 ya kikosi hiki hiki ndicho kikosi ambacho kilishinda ugenini dhidi ya AS Vita msimu uliopita.
Ndio.
Karibu asilimia 80-90 ya kikosi hiki hiki kilienda kushinda, sorry, kilienda kupata sare dhidi ya El Merreikh kule nchini Sudani. Kuna haja ya kuheshimu mchezo wa mpira wa miguu na kuwaheshimu wapinzani na kukubali kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa kwenye mchezo utaadhibiwa. So Simba alifanya makosa makubwa kwenye mchezo dhidi ya
Unaadhibiwa.
ASEC.
ASEC wakaadhibiwa kule Benin.
Na hapo hapo jemedari, labda kama umemwelewa vizuri kabisa mwalimu na hoja yake, unaweza ukapata labda kitu cha kuzungumza hapo. Inawezekana kila mmoja akawa na mtazamo wake kutokana na kauli hii ambayo ameitoa mwalimu kwamba anaamini kikosi anacho ni bora sana, lakini wachezaji ndo hawana ile kujituma ama utayari wa kujitoa na kujituma kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri.
Utayari ugenini.
Ya, kisha mimi namuelewa. Mimi namuelewa kwa sababu kucheza ugenini kuna vitu vingi. Kunahitaji kuwa strong kwenye mind yako na unajua ukisha kuwa hivyo ndio unaweza ukashinda mechi za ugenini, lakini kujenga huo uimara ni mchakato na ni kitu mtambuka, kwa sababu kinahitaji kukutanisha watu wengi wengine. Kwa mfano kujenga akili ya mtu ikawa imara, unahitaji pia kuwa na watu wanao kwenye kundi lako, uwe na wanasaikolojia wanaweza wakawatengeneza watu na kuwaambia umuhimu nini tunakitaka kwenye timu wakati tunapocheza mechi ya nje, kwa sababu hata hapa hapa Dar es Salaam, mkiwa hapa hapa Tanzania, ukitoka na timu yako Songea kwenda kucheza mechi ya nje Musoma ni tofauti na unapocheza ukiwa Musoma. Kuna mambo unaweza ukaenda kuyakuta kule ukahisi kama yanakutoa, kumbe akili yako wewe inakwenda nje. Unahitaji watu wa kukurudisha na kukuambia kwamba hiki ni kitu cha kawaida, ikiwa hivi na kuwa hivi, ikiwa hivi na kuwa hivi. Lakini let's say mwalimu anazungumzia current situation ya timu alionayo yeye. Hajawahi kuiona timu iliyocheza mwaka jana, hajawahi kuiona timu iliyocheza mwaka juzi.
Lakini mzee wa Kaliua, ukitazama kwenye namba, Simba saizi iko kombe la shirikisho. Tunakumbuka Didier Derosa alifika katika klabu bingwa bara la Afrika hatua ya quarter final, na kile ambacho amekifanya Didier, ukiangalia kwenye namba amefanya bora zaidi kuliko ambacho amekifanya huyu wa sasa Pablo. Na Pablo, huu ujasiri ambao anauzungumza hivi anautoa wapi, wakati ukitazama Simba ile na hii kuna utofauti mkubwa sana?
Ukiachilia mbali Simba ile na hii, jaribu kutazama makocha wote ambao katika kipindi cha hivi karibuni wameonekana kuwa na alama za kufanikiwa ndani ya Simba. Ukimtazama Pablo Franco, bado hakuna identity ambayo unaiona kwamba Simba sasa hivi inacheza iko chini ya Pablo Franco. Ukirudi hapa nyuma kidogo, alipita Patrick Aussems.
Ndio.
Patrick Aussems aliacha alama na alionyesha identity ya kwake.
Alikuwa anataka kushambulia tu kuona magoli yakifungwa. And that's why timu zake ilikuwa inaanza na strikers watatu.
Ndio.
Okwi alikuwa anaanza, Boko alikuwa anaanza, Kagere alikuwa anaanza. Kwenye mechi zote, iwe nyumbani iwe ugenini. Anataka kucheza na washambuliaji wake hao watatu waende wakashambulia wafunge magoli. Hapo baadaye akaja Sven Van der Broek.
Van der Broek.
Sven alivyofika akaiswitch timu. Akataka kwenda na striker mmoja, akawa anaweka midfielders wengi, Simba ikawa inacheza kama iko more direct kwa Sven van der Broek. Akaja Didier Gomes da Rosa. Yaani wimbo wa Pira Biriani uko kwa Didier Gomes da Rosa, ambako ameweka midfielders wengi, tunaona pasi nyingi zinapigwa. Asili ya hizo falsafa ya klabu ya Simba kwa kiasi kikubwa sana katika hao makocha hivi karibuni imeonekana kwa Didier Gomes da Rosa.
Da Rosa.
Niambie Pablo, kitu ambacho unaiona ni identity kwamba mwalimu amekuja, timu inacheza kwenye staili hii. Binafsi mimi ukiniambia sioni ID ya Pablo Franco tangu ameichukua Simba.
Bado. Amekuwa anabadilika sana. Ndio hicho ambacho.
Na hata huko anakobadilika, yani siwezi nikataja kama nilivyotaja kwa makocha wengine. Siwezi nikataja chini ya Pablo Franco Simba ina ID ipi.
Si ndio huko, yani kubadilika, yani kubadilika kwenyewe pia huwezi kujua ni wapi amefiti zaidi, wapi hajafiti zaidi.
Kama lile pira biriani kwa Simba.
Kwa hiyo yani unakuwa ni mtihani hapa.
Simba hawajapotea yani. Siwaoni Simba kwamba wakiwa wameacha njia gari linakwenda polini, ndio ningesema bwana huyu mtu anakoipeleka Simba siko.
Siko.
He's still on track.
Unajua
Yani hata kama anakoipeleka ndiko, au makocha wote niliowataja sio walitoa Simba wakaipeleka porini. Nimesema walikuwa wana kitu kinachowatambulisha kwa style of play ya Simba inavyocheza.
Oscar jana alitoa mfano wa Mbwana Samatta kuto kuitwa timu ya taifa, watu wakisema, akasema nani anaweza kureplace hilo nafasi yake? Ukiangalia Mbwana leo akiachwa, nani anaweza? Akasema je, Mbwana akaenda akacheza EPL. Kacheza huko Belgiji. Watu wanamuona Mbwana, unajua anachukulia issue kubwa, kwa hiyo wakiona akigusa mpira hawataki kumuona labda akikosea chochote, wanategemea kuona kitu kizuri.
Yani vidude fulani vili kubwa.
Na hii ya kocha kuambiwa kutoka Real Madrid, unajua ile soka na yeye alipotua pia akasema, yani unajua alisemaga ile Madrid, unajua ule mpira wa Madrid tunacheza hapa Simba, lakini ukiangalia Yanga
Yani vidude fulani vili kubwa pia, umeona? Madridista.
Alisema mwenyewe.
na alisema kwenye yes, alisema yes, alisema.
Ah bwana.
Kuna labda kuna Madrid na Madrada.
Shida ndo inaanzia hapo.
Bwana, unajua kwa mfano hivi vitu viwili ulivyovisema hapo. Akicheza Mbwana akicheza huko anapokuja kwenye national team au mwalimu anapozungumza kuhusu kucheza Madrid, kuna vitu vya kudetermine ili kufikia hiyo performance.
Yes. Na
Hata ya Mbwana akiwa nje na akiwa ndani.
Ndio.
Kuna aina ya wachezaji anaocheza nao akiwa nje na akiwa nao wa hapa ndani.
Ndani.
Kwa hiyo ukienda kuangalia viwango lazima vitatofautiana.
Ndio.
Na hata mwalimu akifundisha Madrid, aina ya wachezaji waliokuwa nao hapo na atakao kuja kufundisha akiwa Simba watampa kitu tofauti tu.
Tofauti.
Kwa hiyo lazima uwezi kupata kitu kile kile kwa mazingira na wachezaji au watendakazi au vitendea kazi pia vikiwa tofauti. Huwezi kupata kitu kimoja, sio?
Ndio.
Kwa sababu unakutana na vitu tofauti, utadeliver kuendana na pale ulipo. Na wala huwezi kudeliver zaidi ya hapo. Ndio maana mimi nimesema kwa level yetu na kwa alipoikuta mwalimu timu anapokwenda bado he is on track.
Bado unaona hali iko vizuri.
Mimi wala sina shida naye.
Hivi kwani huu muda kiungo mkongwe, kwa kuwa na wewe pia ni kocha, huu muda ambao unasema watu wapewe muda, apewe muda, ni muda gani? Unajua kuna wakati inabidi watu wajue yani muda gani, kipindi gani mtu apewe.
Miaka
Yes, ni
au anaweza kwa kufikiria.
Alafu
Nikupe mfano, wewe unashabikia Liverpool. Imemchukua muda gani Jurgen Klopp kufika hapo, kufika na kuchukua kikombe?
Jurgen Klopp kufika pale alipofika.
Muda mrefu sana.
Kondo huwa apewe Pablo.
Basi ndio huo muda. Ndio muda tunaozungumza.
Pablo. Kwa hiyo okay.
Jamani, timu zinajengwa.
Tuna moyo huu wa kusubiri.
Kujenga timu sio leo.
Kwa mfano, yes, sasa sasa umezungumza kitu kizuri. Moyo ndio haupo.
Wa kusubiri.
Kusubiri.
Lakini ukitaka uhalisia, timu zinajengwa. Sawa, hivi Simba watu wanatamani saizi kuiona Simba ikichukua kikombe cha Afrika chochote kile.
Msimu huu?
No, kwa simecheza mara ngapi? Hata msimu huu wanatamani kuiona.
Okay.
Lakini ukweli ni kwamba haiwezi kuwa rahisi hivyo.
Kwa hali ilivyo.
Wakati hata ligi tete.
Unajenga kwanza mazoea kwenda hizo quarter finals
Unaona unaona mfano, wape mfano
Na kipindi cha mpito kilichotokea hapa.
na nusu.
Unaamini Jemedari, sorry, kwamba Frank Lampard angepewa muda kuendelea kubakia pale Chelsea?
ilikuwa nakuja.
Muda anapewa Everton.
Sasa umeona hapo kuna utofauti uliopo,
Unaona?
Muda anao Everton.
utofauti. Sasa angalia mfano. Na mimi nilikuwa nataka kuuliza kabla Oscar hajauliza swali, nilikuwa na wazo najiuliza au nataka niwaambie muiangalie Everton.
Unaelewa sasa?
Kwenye kipindi cha karibuni nimekuwa na walimu wangapi? Watatu. Sawa.
Anapewa muda huo.
Hakuna subira, hakuna subira, hakuna subira.
Eti atapewa muda.
Vipi Ole nani Man U alichofanya kwa Ole Gunnar Solskjaer?
Na kila kitoka
Alipewa muda yule, alipewa muda, alipewa Ole,
Apewa muda wa kutosha Ole Gunnar. Tena
Hiyo mpaka vita,
alipewa.
kapewa mpaka na hela ya kununua wachezaji.
mpaka mashabiki na mabango, lakini bado.
nataka tuulize swali. Wakati
Sasa
Alafu
unajua Oscar, wewe unakosea kitu kimoja. Yaani kitu kikupa muda haigarantii kwamba sasa ndio lazima utoboe.
Sasa muda gani? Ndio mimi nataka kujua.
Within time hiyo itakayokuwa wameiweka watu.
Hata miaka 6.
Wana yes.
Kipindi cha
Ferguson mpaka kuja kuwa
Francis Tunu, ngoja
kiungo.
legend pale amepewa muda gani?
naomba nikusaidie ni kitu kimoja. Kuna kitu ambacho naomba nikusaidie.
Huu muda ndio mimi naogopa.
Wakati tunakitafuta kipindi cha mpito, kwani kimepitaje?
Hichi hapa.
Kiko wapi sasa hivi kipindi cha mpito ambacho tulikuwa tunakizungumza?
Ndio muda wenyewe huo
Kipindi cha mpito cha
Chana.
cha Simba.
Simba kiko wapi sasa hivi? Kinazungumzwa tena
Kipindi cha mpito tu hiki.
hapa katikati hapa, mpaka Ragi
Kipindi cha mpito.
Si ndio washarudi kwenye kucheza sasa?
kasema kwamba atafanya. Okay.
Wanapata matokeo mazuri.
wamesharudi.
Wanapata matokeo mazuri. Kwani Simba wanapata matokeo mabaya?
Kiko wapi kiungo? Umesema hiki hapa.
Simba wanapata matokeo mabaya.
Mbona sikioni?
Simba wanapata matokeo mazuri.
Kiko wapi?
Mimi huu muda
Ndio nasubiri kuzungumza.
Nje wamefungwa, international wamefungwa mechi mbili.
Basi tutarudi nacho.
Tunu, Tunu, mi huu muda ni muda gani mtu apewe?
Tutarudi nacho kama una kitu cha kuzungumza. We bana, naona tuchosha.
Mchezaji eti apewe muda, kocha apewe muda, muda
Wapewe muda,
Pewa muda.
upi?
wapewe muda.
Muda gani?
Pull up your socks.
Muda kama ambao tumempa Nabi. Nabi sikapewa muda bwana, kwani Nabi hajapewa muda?
Mbona kazi hajapewa muda?
Mpaka hapa alipofika. Kazi kwani iko wapi?
Mbona hakupewa muda?
Yuko wapi sasa hizi?
Alafu na ya Barcelona hiyo.
Lakini Karia yuko pale
Muda si anao.
Au Barcelona sio ile yenyewe.
juu Barcelona.